Mwalimu alitambua kuwa wanafunzi wake walikuwa wakipambana na chuki na kinyongo miongoni mwao, akaamua kuwapa funzo. Siku hiyo alipoingia darasani, aliwatazama kwa utulivu kisha akawaambia, "Kesho kila mmoja wenu aje na nyanya. Idadi ya nyanya mtakazoleta itategemea idadi ya watu ambao mmeweka kinyongo au chuki nao. Watu ambao unahisi huwezi kuwasamehe kabisa." Keshoye, baadhi ya wanafunzi walibeba nyanya chache, wengine wakaijaza mifuko yao kwa nyanya. Mwalimu aliwaita na kuwapa maagizo. Walitakiwa kuzibeba zile nyanya popote walipoenda. Baada ya siku ya kwanza, wanafunzi walianza kulalamika kutokana na ule mzigo mzito na harufu mbaya iliyotokana na baadhi ya nyanya ambazo tayari zilikuwa zimeanza kuoza. Baada ya kuwatazama kwa muda, mwalimu aliwaita na kuwaambia, "Nimeona mnavyoteseka na mizigo yenu ya nyanya. Vivyo hivyo, unapoweka chuki moyoni, unapoweka kinyongo moyoni, unayachafua maisha yako na kuyafanya magumu. Kubeba chuki hukuumiza zaidi kuliko unayemchukia. Kuwa na kinyongo ni kama kunywa sumu na kutarajia mwingine afe."